Kwa sasa tuzungumze na wananchi ambao nao wamefika pia kwa ajili ya kutekeleza haki yao hii ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka. Tunaye mwananchi ambaye tayari anaweza kutuonesha kidole chake kama hivi, ameshapiga kura, na tukutambue kwa majina, lakini tuambie ulivyofika hapa, zoezi kwa ujumla umelionaje? Karibu sana.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Salome Kizulwa. Nimefika hapa asubuhi mapema saa 2:30 na zoezi linaendelea vizuri kabisa. Zoezi linaenda la amani, unafika, unapata maelekezo ya kutosha, unatenda haki yako ya msingi ya kuchagua viongozi wa mtaa mnaowahitaji. Yes.
Ni nini kimekuhamasisha kufika mapema? Kwa sababu kuna watu wengine inawezekana bado wanajivutavuta huko waje jioni, zile dakika za mwisho mwisho.
Yes. Kwanza kabisa leo ni siku special kabisa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameitenga rasmi kabisa kuwa ni siku ya mapumziko ili tuje kupiga kura. Na kama zoezi hili limetengwa rasmi, ndio kitu pekee kilichonishawishi kuja asubuhi. Nimeamka nije nipige kura then niendelee na mambo yangu mengine. Yes.
Unawaambia nini wananchi wengine ambao wako huko majumbani kwa sasa?
Mimi maoni yangu ni kwamba waje kupiga kura ili watimize haki yao ya msingi. Unajua kura ni haki yako ya msingi na kura ni haki ya kila Mtanzania. Kwa hiyo mwananchi yoyote ambaye ulijiandikisha kwenye kituo chochote cha kupigia kura, uende na upige kura ili utimize haki yako ya msingi. Yeah.
Asante na kushukuru sana.
Asante sana.
Tuzungumze sasa na mwananchi mwingine ambaye tayari naye ameshapiga kura kwa sasa. Tuambie zoezi hili amelionaje alipofika hapa hii asubuhi ya leo mpaka anakamilisha mchakato mzima wa kupiga kura na kuchagua kiongozi ambaye anamtaka. Karibu sana.
Asante. Sasa hili zoezi, mimi naitwa Shebu Juma, ni mkazi wa hapa hapa Dodoma, nakaa tu hapo chini hapo.
Jina lako unaitwa nani?
Hili zoezi linaendelea salama, namshukuru Mungu. Ila wale watu ambao wamejiandikisha nitakuwa wawahi sana waje wajiandikishe, bado mapema, bado hamna watu, nitakuwa waje sasa hivi wafike. Kwa sababu ambao wamejiandikisha ndio natakiwa umchague kiongozi wako ambao unamkubali wewe. Kwa sababu unajua unaweza kawa hujaenda kiongozi kachaguliwe, inakuwa ni vigumu matakwa yako kuwa sahihi. Unatakiwa watu wote ambao wamejiandikisha kwenye hiki kituo cha Dodoma Mlimani, mtakuwa msogee karibu, mje mjiandikishe ili tumchague kiongozi ambaye ni bora zaidi kwetu. Ili hata tukimtuma kwa mama anaweza akatuambia mama kila kitu, kwa sababu mama ni sisi ni watoto wake, yeye ni mlezi, anaweza akatuambia kila kitu ambacho kinaenda sawa.
Kwa majina anaitwa Judith William Miloi, ni mkazi wa Uzunguni, kata ya Tambukareli. Sio mwenyeji sana, nimehamia huku na miezi kama miwili, lakini uchaguzi wa huku nimeona ni mzuri sana kiukweli. Nimefurahia na uchaguzi na nimeona watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuchagua kiongozi sahihi atakaye kwenda kutufaa.
Unatarajia nini kwa kiongozi atakayepita sasa?
Natarajia atekeleze majukumu yake tu kwa vijana, wamama, watoto, wazee, kama jinsi ye mwenyewe mwenyeji anavyoona. Kwa hiyo atekeleze majukumu yake, na sisi tunahitaji kwa kweli kupata fursa mbalimbali ili tujikimu na maisha.
Mara yako ngapi kupiga kura?
Mara yangu ya tatu.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Na tulikuwa tunasema hayawi hayawi. Sasa leo yamekuwa ile siku ambayo tumekuwa tukihamasisha kwa muda mrefu sasa, takriban miezi mitatu, kwa ajili ya kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, yaani wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji pamoja na wajumbe wao. Basi siku ile sasa ni sasa na imefika. Mimi niendelee kuwashukuru sana wanadodoma wote kwa kuendelea kutunza amani na utulivu wakati wote, tangu wakati wa kampeni, wakati wa hatua mbalimbali. Lakini nitoe heshima na nisisitize kuwa siku ya leo ndio siku ya muhimu sasa ya kumaliza Dodoma ikiwa salama. Tukumbuke sana kauli yetu, Dodoma uchaguzi salama kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha wana Dodoma kuwa kwanza asikose mtu kuja kupiga kura. Sasa hivi bado ni asubuhi, tuendelee kuhamasishana kila mtu aje kuchagua kiongozi anayemtaka ambaye anafikiri atamuongoza kwa miaka 5 ijayo. Lakini la pili ni kuhakikisha kila mtu analinda amani na usalama wa mkoa wetu. Wakati wa kura huu usiwe wakati wa kutumika kututenganisha, kutugombanisha wala kutufarakanisha. Umoja wa Dodoma, mshikamano wetu ndio unaopelekea mambo makubwa ambayo yanatokea katika mkoa wetu pamoja na viongozi wetu. Kwa hiyo nitoe heshima hiyo kuwa usalama Waendelee kulinda mkoa wa Dodoma, lakini niwahakikishie sisi pia kama serikali tumeendelea kujiweka vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kila mwananchi anayekuja kupiga kura anafika salama katika kituo, lakini pia anarudi salama kwenye maeneo yake. Unapoona kiashiria chochote cha uvunjifu wa amani, tafadhali tupe taarifa ili tuchukue hatua.
Mheshimiwa, sofa kwenye kituo ambacho wewe umejiandikisha, umepiga kura, zoezi umelionaje kabla hujapita kituo kingine chochote kile? Na mimi umeanzia hapa ambapo wewe ulitakiwa kupiga kura, umeshapiga kura, zoezi umelionaje, utaratibu ulivyoenda na hata hiki kinachoendelea sasa hivi?
Kwa kweli nimeona kuwa maandalizi ni mazuri. Kiingia hapo watu wana utulivu, lakini hata wale wanaofanya kazi ya kusaidia hapo ndani wanafanya vizuri na kwa haraka. Nimeona wanakuelekeza vizuri fomu ni ya kitu gani. Kwa hiyo kila mpiga kura anapata elimu nzuri ya namna anavyotakiwa afanye zoezi la kupiga kura. Kwa hiyo niwapongeze kwanza kwa maandalizi mazuri, lakini Watanzania na Dodoma pia wajue tumejiandaa vizuri, nao wajitokeze. Niendelee kusisitiza kwa upande wa wasimamizi wa uchaguzi. Tukimkumbuka sana rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye ni mtu ambaye kwanza anapenda haki, lakini pia anasisitiza demokrasia, anasisitiza amani ya nchi yetu. Hayo ni mambo ambayo kwa namna moja au nyingine wananchi wanaweza wakayalinda, lakini pia wasimamizi wa uchaguzi wanahusika pia kuyalinda. Wafanye haki katika kila jambo, demokrasia katika kila wanachokifanya, wahakikishe pia wanatangaza matokeo mapema mara baada ya kumaliza uchaguzi, kusiwe na vitu ambavyo vitaashiria watu wakapata wasiwasi wowote. Kwa hiyo nitoe wito kuwa na wao kwa majukumu yao, kwa kazi ambazo wamekasimiwa kwa namna moja au nyingine, zote wazifanye kwa weledi mkubwa ili zipelekee amani ya mkoa wetu wa Dodoma. Kishapiga kura. Kwa hiyo nisisitize wananchi wa mkoa wa Dodoma pia jitokezeni kupiga kura. Hii ni uthibitisho wa kupiga kura. Wakati wa kujiandikisha walikuwa wanatumiana kikadi hasa ile aneki. Sasa leo tutumiane kidole hiki kama umeshapiga kura. Asanteni sana.
Na mtazamaji, na mara baada ya kusikia kile ambacho amekieleza wananchi, lakini pia tumesikia kile ambacho alikieleza hapo mkuu wa mkoa, na moja kwa moja sasa nikuambie tu kwamba sisi tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali zinazoendelea katika kituo hiki na vituo vingine pia vilivyoko katika kata hii, na nikukumbushe tu kwamba katika kituo hiki kwa sasa ndio kituo mama ambacho mtaa wa Salmini una vituo vitatu, viwili vikiwa ni vile vidogo, na hiki ndio kituo kikubwa ambacho kitatolea pia matokeo yale ya jumla, yale yanayotoka katika hiyo mitaa mingine miwili na huu mtaa wa tatu. Jina langu ni Alfred Blahe, nyuma ya kamera ni Freddy Cheti, na endelea kusalia nasi hapo kwa sababu tutahakikisha unapata kila kitu kinachotokea katika siku hii muhimu kabisa ambayo pia Mheshimiwa Rais ameitangaza kuwa ni siku ya mapumziko na kubwa watu ni kwa ajili ya kupiga kura.